Inataja 5%, haitaji 50,000. Tunaelewana eh? Inataja nini? Na mama akawaambia ni 5% ya wastani wa mavuno kwa ekari moja. Umemwagilizia shamba lako, ukishamaliza unachangia 5% ya wastani wa mavuno kwa ajili ya ada ya huduma ya umwagiliaji. Sasa swali ni 5% ni kiasi gani? Hilo ndio swali. Tunaelewana eh? Ndio maana akasema kuna mtu atakuja kwa ajili ya kufafanua kwamba hiyo 5% ni kiasi gani. Kwa mujibu wa sheria, mama kamaliza. Sheria ilitoka 2013. Tunaelewana eh? Nani, kanuni zetu zimetoka 2015. Ndio zinazoeleza 25 na 75. Ikija mwongozo mwingine hapo juu, yale ya nyuma maana yake anatekeleza kilichotokea hapo mbeleni. Alichowasomea pale lile ni nini? Ni tangazo la waziri. Ni la lini? Ni la 2021, ni la juzi. Kwa hiyo kanuni ni chombo cha waziri katika kutekeleza sheria. Sasa kanuni yenyewe ilitoka 2015. Waziri, kanuni na sheria yenyewe inakwambia waziri atakapotangaza. Kwa hiyo waziri baadaye akaja akarekebisha akasema hapana, kiwango kitakachochangwa cha 5% kiende Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, ili tume ijipange kwa ajili ya matengenezo makubwa makubwa. Nyinyi hapa hamwezi kuchanga bilioni 5 leo, lakini mnatarajia baada hapa tuanze kufanya kazi za mabilioni ya pesa hapa ambao nyinyi hamwezi kuchanga. Tunaelewana eh? Kwa hiyo tunataka tuelewane kwanza, 5% sio 50,000. Tukija kuchanganua 5% ni nini, utaelewa bado huchangi 5%. Unachochanga ni shilingi 50,000 ambayo ni ndogo kuliko 5%. Hebu niambieni, mnalima mazao ya aina gani na aina gani hapa? Mnalima maharage, kuna mahindi kwanza niandike hili. Alafu kingine maharage. Kingine hamna mchele hapa, mpunga. Na viazi. Viazi mviringo. Naweza mkaniuzia sasa hivi vipo? Naweza nikapata eh? Kwa haya ni mazao matatu ambayo mnalima kwenye skimu yenu, si ndio? Sasa mimi naomba nisimame kwanza na mahindi. Alafu nyinyi mtaelewa kutokana na mahindi hesabu zinavyopigwa. Kwa mfano, mahindi, twende na mahindi. Mahindi nyinyi mnalima kwa msimu ngapi? Misimu miwili, maji kama ni ya uhakika, si ndio? Nasema maji yakiwa ya uhakika. Sisi tumekuja kwa ajili ya kurekebisha miundombinu, si ndio? Na mmeshaambiwa na mtaalamu aliyetangulia kwamba mtapata mafunzo mengi mpaka miaka 5 itakapo. Kwa hiyo tutafundisha mpaka uzalishaji. Njia bora za uzalishaji. Tunawapa maji ya uhakika, tunaingia shambani, tunafundisha njia bora za uzalishaji, maana hata mavuno yataongezeka. Tunaelewana mpaka hapo eh? Sasa kama ni mahindi, kwa mfano ukilima kitaalamu, mbegu iliyo bora iliyofanyiwa utafiti, matumizi ya mbolea, umwagiliziaji kwa wakati, magugu yanatolewa kwa wakati, wadudu wanauawa kwa wakati, unavuna kabla mahindi hayajaanguka chini na kuliwa na panya, unavuna kiasi gani?
Gunia kati ya 35 mpaka 40.
Ya mahindi gunia kati ya 35 mpaka 40. Sisi tuchukue magunia 40 au 38 katikati pale. Huyo ndo kavuna sana, ndo amelima kisasa. Mahindi yameshiba kweli kweli. Najua Iringa wanalima vizuri mahindi, najua hilo halina upinzani. Ila maji tu ndo yanawatatiza, si ndio? Anayelima, anayevuna kwa kiwango kidogo, kama akiwa hajapata hizo huduma, yeye kalima lima tu, magugu magugu yameota, shamba halijahudumiwa vizuri, anavuna gunia ngapi? Ambaye hajalima vizuri kwa nafasi na hahudumii vizuri shamba.
Gunia 18.
Magunia 18. Sasa ni ngapi? Wewe nyosha mkono, usibishane na mtu, wewe unaongea na mimi. Mimi si ndo mwasilishaji? Wewe nyosha mkono, usimkatae. Kwenye ekari moja. Kwenye ekari moja yule akasema 18 anatoboa, hajatumia mbolea, anatumia mbegu za zamani. Haya mzee. Msimkatalie, wewe toa mawazo. Jamii iliyostaarabika. Ngojeni sasa niwaambie, sisi wote si watu wazima. Kuna mtu ana miaka chini ya 18 hapa. Jamii iliyostaarabika inaongea kwa kunyoosha mkono na sio kwa kumpinga au kwa kumnyoshea mkono jirani yake. Hapana. Unanyosha mkono unasema, kuna hoja hapa.
Kwa hiyo msisemeshane nyie. Tafadhali niangalieni mimi. Haya.
Kwa kweli kwa wastani, kwa mtu ambaye hajahudumia chochote, hajaweka mbolea, hajapalilia vizuri, kweli gunia 19 kwa eka.
Tuseme 10 ulianza kuitaja. Wewe yule wa kwanza kasema 18, wa pili kasema 10, mwingine mwenye wazo la tofauti, mimi niangalie ni mimi. Mwenye wazo la tofauti ni nani?
Labda mwezeshaji, mimi ninachokifikiri hapa tunatofautiana kutambua gunia. Unapoambia gunia 9 nafikiri ni za debe 10 ndio ambazo tunatumia maeneo yetu yalizo kwa nyingi. Zile za kilo 100 sisi hapa hazijafika kihivyo. Tunatumia zile za debe 10.
Debe 10 ni kilo ngapi?
Ambayo inakuwa inaweza kuchukua kilo 200.
Kilo 200.
Ndio ambazo zinakuja hapo.
Ni matajiri sana.
Tofauti yake iko hivyo.
Yaani hizo 10 kilo 200.
Yaani ile labda
Yaani gunia lenu moja ni sawa na kilo 200. Mnaweka rumbesa nini? Si debe 10?
yaani uelewa tunatofautiana. Kuna mwingine anapozungumzia gunia 9 anahisi zile za debe 10. Kuna mwingine anapozungumzia gunia 9 ni za kilo 100.
Sawa.
Kwa hiyo tuomba hapo labda tueleweshe vizuri.
Atuzungumzie kilo 100 ndo 100 mpaka 120. Tusizidi. Kuna ule sisi maafisa kilimo tunajua 90 mpaka 120, huo ni wastani wa uzito wa gunia. Kwa hiyo tunazungumzia hiyo. Habari ya 200 achana nayo, hiyo ni makubaliano maalum na serikali hairuhusu. Mambo ya rumbesa sasa, unajua serikali kila siku inapiga kelele na kataza. Na nyie msiendekeze sasa, maana mnazidi kunyonywa. Haya, kuna mtu ambaye ana tofauti na mawazo yaliyotolewa hapa? Kama yapo tuweke hapa ili tutafute wastani wa mawazo. Kuna mtu anasema ukivuna kidogo kuna chini ya hapa. Kama hakuna tunatafuta wastani pale pale. Hamna eh? Tunatafuta wastani wa mavuno ya chini. Hapa ni 28. Ukigawanya kwa mbili ni ngapi? 10 na ngapi? Kwa hiyo hichi ni kiwango cha chini kwa mtu ambaye hajatumia mbolea, anamwagilia kwa shida shida na nini, lakini amevuna. Anapata magunia 14. Tunaelewana eh? Yule anayesuasua aliyelima kienyeji magunia 14 kwa ekari. Si ndio jamani? Tumetafuta wastani. Aliye wa chini zaidi, wa chini zaidi, hao wote ni wa chini, wa juu huyu huku. Ni elimu, tunapeana elimu hapa. Sasa sisi tunachotakiwa kuchukua ni huyu anayevuna zaidi na huyu aliyevuna kidogo wa 14. Ukijumlisha unapata ngapi? Kwa ekari moja. Unapata 50 na ngapi? 52. Hii 52 unagawanya kwa mbili upate wastani wa mavuno kwa eka moja ni ngapi? Unapata ngapi? Na ndio maana nikawaambia ni elimu, msitingishe vichwa, tutakuja tu mnakotaka. Kwa hiyo mtu wastani wa mavuno katika eneo lenu hili, kwa yule anayevuna kidogo na yule ambaye ni mkulima mzuri, anayefuata kalenda ya mazao, anayemwagilizia kwa wakati, wastani wa mavuno ni magunia mangapi? 26 kwa ekari moja. Hapa tuko pamoja eh? Sasa sheria ndio inakuambia 5% ya magunia 26 ndio unapaswa kutuma kwenda Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kwa ajili ya kuchangia huduma ya umwagiliaji. Yaani yale maji uliyoingiza shambani ambayo 5%. Sasa wazee mnafanya wenyewe hapa sasa. 5% sawa na 0.05 la 7b kwenye ile hesabu yetu. Mara ngapi? Mara 26. Hebu wale wenye simu zile za mkonyezo mnapata ngapi hapa? Calculator visaswadu vinapiga hesabu za magunia mpaka ya mchele. 0.05 mara 26, wataalamu.
1.3.
Gunia moja na debe tatu. Ndio maana ya 1.3. Ikiwa moja ni gunia moja. Kwa hiyo katika magunia 26 wewe unapaswa kuleta gunia moja na debe ngapi? Na gunia sema, labda niandike kabisa gunia moja na debe tatu. Hii ndio sheria inavyokutaka. Na alichokitaja waziri ni kwamba hii ndio 5%. Kwa hiyo hiki ndio kinapaswa kwenda Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Hiki hapa gunia moja na debe tatu. Sasa tume hapa tuna store ya kuhifadhi mahindi, si hatuna? Kwa hiyo ndio mkurugenzi akasema hii gunia moja na debe tatu, mimi sihitaji gunia nzima. Gunia ya mahindi sasa hivi ni shilingi ngapi? Mimi nimenunua juzi, nimenunua 70,000 Manyara. Huku ni shilingi ngapi? Au bei iko chini? Hapa ni laki eh? Debe. Debe moja shilingi 10,000. Gunia ina debe 10. 10,000 mara 10 ni ngapi? Gunia ina debe 5. Kilo 100 eh. Debe 5 eh? Haya, asante. Basi ni 50,000. Kama gunia moja ni 50,000, debe tatu ni shilingi ngapi? 50,000 jumlisha 30,000 ni ngapi? Sasa hii shilingi 80,000 ndio unapaswa uilipe Tume ya Taifa ya Umwagiliaji.
Wangapi wameshawahi kutoa hii 5% Tume ya Taifa ya Umwagiliaji? Kwanza si mujibu wa sheria. Na mimi nimekufafanulia kwa mujibu wa sheria unachopaswa kulipwa. Kuna aliyelipa 80,000 au laki, maana kuna muda inakuwaga na bei sana. Kuna aliyewahi kutoa 100,000 kwenda tume? Hakuna. Hakuna aliyewahi. Sasa mimi naombeni na nyinyi mkubali kupokea elimu. Elimu siku zote tutaelimishana na mtaelewa. Na mimi siwafiche, mtaelewa hili kwa sababu sasa sio hiari. Na haina sehemu ya kusema tujadiliane. Ni sheria, ni agizo la waziri na lipo kwenye sheria, hatuwezi kupingana nalo hata tungefanya nini. Kwa hiyo ninachowashauri sasa katika hili, mkurugenzi wa umwagiliaji akasema wakulima wangu sitawachaji hela yote. Nitawachaji shilingi ngapi? 50,000 tu. Ndio hicho mnachokituma kwenda Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Na mwezeshaji wa asubuhi mlimsikia hapa alisemaje? Hii ni ada ya huduma ya umwagiliaji 50,000. Sasa hii ndio inayotumwa. Mtatengenezewa control number moja moja. Kazi ya viongozi wa chama ni kuhakikisha kila kiongozi, kila mkulima ametuma na anakuonesha ujumbe wa malipo kwamba nimetuma hii hela hii hapa mwenyekiti. 50,000 imeenda tume. Mimi msije mkanikatia maji. Kwa sababu tunagawana majukumu hapa. Ujue mimi nakuletea maji, unaivisha alafu unaleta kiburi. Umeshaambiwa mkataba unasema nini hapa? Wewe lima mpaka uivishe, upate magunia yako 26. Alafu wewe peleka 50,000 tume, uipeleki. Unakuwa na kiburi. Unafikiri kwa mujibu wa mkataba tunafanyaje? Kuna vihatua tutaanza kuchukuliana, si ndio jamani? Kwa sababu mimi pia naboresha miundombinu, natumia hela. Kwa hiyo nyinyi mnachotakiwa ni kutuma hii kwenda Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Sasa kutakuwa na kitu kinahitajika kwa ajili ya kuendesha miundombinu pale. Mfuko mmoja wa simenti utoke Dodoma. Mifuko miwili itoke Dodoma. Nyufa ndogo itoke Dodoma. Na ndio maana mifereji yenu sasa hivi inavujisha maji kwa chini kwa sababu hamkuwahi kuihudumia kwa vizuri. Ndio maana haiwezi kudumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunachotaka nyinyi hapa sasa, mkae vikao vyenu, muongeze chochote hapa ili mtunze miundombinu yenu. Kwa hapa, kwa gharama ndogo ndogo zinaitwa gharama za uendeshaji na matunzo. Kama ni nyufa, mkazibe nyufa, mtaongeza chochote. Sasa nani anaamua kuchukua hiki kitakachoongezeka? Ni vikao vyenu rasmi na kupitia mkutano mkuu. Management nyinyi mtakaa, mwenyekiti na kamati yako. Tuongeze 10,000 itatosha kulipa bonde? Hapana. 10 itatosha kupiga nani kulipia nini? Hapana. Tutanunua kweli masijara? Hapana. Tuongeze ngapi? Sisi tuambie tuongeze 30,000. Mimi nimesema sio kwamba ndio nimeamua. Nyinyi mtaamua kiwango chenu. 30,000. Hii ni ya kwenu kwa ajili ya uendeshaji wa miundombinu. Hii ni kwa ajili ya mkarabati mkubwa mkubwa kama tutakao kuja kuwafanyia. Nyinyi hamwezi kutoa bilioni 5 sasa hivi hapa tufanye ukarabati hapo, hamwezi. Ila hivi vidogo vidogo vya mifuko michache ya simenti mtajadiliana wenyewe muongeze hapo kwenye uchangiaji ili mkulima moja moja asichange tu shilingi 50,000. Wenzenu walishahama hapa na nahisi nyinyi ni elimu tu hamkuwa nayo. Skimu moja ya Madibira ni majirani zenu tu hapo. Mkulima mmoja anachanga shilingi 300,000. 300,000 kwa hekta. Ukigawanya kwa mbili ni 150,000 kwa nini? Kwa ekari. Sasa hebu na nyie mchangamke kwa sababu sisi tunaweka gharama kubwa kwenye miundombinu, nyinyi kazi yenu ni kutunza ile miundombinu kwa gharama ndogo ndogo, lakini baadaye itakapokuja mafuriko, yale marekebisho makubwa kama mnayotaka sasa hivi, ni sisi serikali tutakao tafuta hela kubwa kutoka kwenye ule mfuko na kuja kuiwekeza hapa kwenye miundombinu. Sasa nadhani mpaka hapa tumeelewana. Nadhani tumeelewana wazee. Muda mwingine kubalini kufanya kazi kwa mujibu wa sheria ili msiendelee kulalamika maji hayapo. Ili na sisi tuchukue jukumu la kuweka hela nyingi. Ili uweke hela nyingi si lazima muamini unamwekea. Sasa mkurugenzi anachotaka ni imani yake kwenu. Awaamini nyinyi kwamba ni wakulima ambao akiweka mabilioni ya pesa akarekebisha miundombinu, basi maana yake nyinyi mtamrudishia shilingi 50,000 kwa hekari. Kwa sasa ni 50,000. Thamani ya hela ikishuka tutakubaliana huko mbeleni. Wazee tuko pamoja? Tuko pamoja eh? Kwa hiyo ile msiseme mnalipaga 5%, hapana, mlishasaidiwa sana. Ile ni kitu kidogo, ni sehemu ya 5%. Ingekuwa ni mpunga mnatakiwa mlipe hata 150,000. Kwa hiyo 50,000 ni kiwango cha msaada kwenu.